Nimeona huyu Ruto akiongea pale kanisani akitukana Uhuru Kenyatta, akisema ya kwamba, akisema ate Uhuru Kenyatta amefanya makosa kuambia sisi tujihadhari na kutuambia, alikuwa ametuambia tukichagua Ruto tutapata shida. Sasa huyu Kasongo anasema ati yeye alichaguliwa na Mungu na hakuna kitu anaweza fanya. Mimi nataka nikuambie Ruto, ukisoma Biblia, Mungu pia huchagua viongozi wabaya ndio wananchi wajue ya kwamba wamefanya makosa. Huyu Uhuru Kenyatta aliambia sisi, wewe ni mtu baya, tukakataa kusikia. Hii ni ile historia ya Bible. Ukisoma kitabu ya First Samuel verse 8 inasema the people of Israel demanded a king so that they could be like other nations. God through Samuel warned them that a king would take their sons for war, take their daughters for service, and tax and take their land. But the people insisted. Despite the warning, the people refused to listen and still wanted a king. God allowed it. God told Samuel to give them what they wanted, and Saul was chosen as their first king. The lesson is, God allowed Saul to rule as a lesson about consequences. Sometimes God permits what people insist on, even if it's not his perfect will. It showed Israel the cost of rejecting God as their direct king. But the good news, as it happened then in Israel, after King Saul, we got David. Wewe William Ruto, Uhuru Kenyatta was Samuel. Alitumwa na Mungu aambie sisi watu ya mlima that wewe you are not fit to lead our country. Uhuru Kenyatta alikuwa Samuel, akatumwa na Mungu atuambie tukichagua William Ruto ataua vijana wa Gen Z. Uhuru Kenyatta akiwa Samuel akatumwa na Mungu atuambie ya kwamba William Ruto atapora mali ya Kenya. William Ruto, huyu Uhuru Kenyatta akatumwa na Mungu akiwa Samuel aambie jamii ya mlima ya kwamba William Ruto akiwa king, he'll persecute the Kikuyu nation. Lakini sisi kama vile ilifanyika Israel, hatukutaka kusikia vile Samuel alitumwa na Mungu, tukachagua wewe. Sasa tunalia, umeua watoto, umepora mali ya Kenya, umehangaisha kila mtu, umebomoa manyumba yetu, umehangaisha jamii ya mlima kwa sababu tulikataa kusikia amri ya Mungu kupitia Samuel.